Vurugu likitokezea, waathirika wakubwa ni sisi wanawake na watoto. Wanaume watachukua maboti waende Kenya, waende Uganda, waende Malawi. Sisi hatuwezi kuenda tukawaacha watoto wetu. Kwa hivyo nakuombeni sana sana sana, wakati tuko nyumbani tuzungumze na vijana wenzetu. Tarehe rasmi iliyotangaziwa na Tume ya Uchaguzi ni tarehe 29. Tarehe 29 tufike mapema, na ni lazima tutumie haki yetu ya kidemokrasia ambayo imo ndani ya katiba yetu ya Zanzibar. Ukiwa una sifa za kupigia kura, una kitambulisho cha kupigia kura, basi uende ukapige kura. Kwa maana hiyo ni lazima tuitumie haki yetu katika kushiriki uchaguzi kwa kutafuta kiongozi bora, sio bora kiongozi. Kiongozi ambaye anasimamia na kuhimiza masuala mazima ya amani na utulivu wa nchi hii. Kwa hivyo sisi wanawake tuwe mstari wa mbele kusimamia suala zima la amani na utulivu wa nchi hii. Zanzibar hatukuwa na fedha za wanawake. Sasa hivi tuna fedha za wanawake ambao tunapewa fedha hii, tunarudisha kwa wakati, tunarudisha 30,000 tu, haina riba. Ukichukua 500,000 unarudisha 30,000 na unarudisha kwa kila mwezi. Kwa siku unaweka elfu hii moja. Kubwa fedha yetu tuitumie katika mazingira mazuri. Lakini fedha hii hatutoweza kuitumia kama amani ya nchi hii itakosekana. Watu wakuwa wanapigana, sifikirika utachukua kababu zako hata unaenda nazo skuli. Unachukua vibua vyako hata unaenda kuuzia sokoni, sifikirika utafanya hivyo. Lakini wanawake tuko mstari wa mbele kutunza amani na kuzungumza na waume zetu na vijana wetu, kwa sababu hawa vijana mara nyingi huwa wanatumiliwa aidha kuchukua mapira ya magari kuweka barabarani, kuchoma wakaharibu barabara zetu, lakini wengine wanaenda katika maskuli wanaharibu maskuli, wengine wanaenda katika mahospitali wanaharibu mahospitali. Ni lazima vitu ambavyo tumeletewa na Mheshimiwa Rais tuendelee kuvitunza.
Kwa jina naitwa Mwajuma Mohamed Hamisi, natokea Shehia Binguni. Tunamshukuru mkurugenzi wa wanawake na watoto kutuhamasisha wanawake katika mikopo ya wanawake. Amezungumzia kuhusu tuimarishe swala la amani na utulivu kwa vijana wetu. Natoa wito kwa wanawake wenzangu, tuwaambie vijana wetu wakisha kupiga kura warudi majumbani na pilika zao nyingine za kujiletea maendeleo, wasije kufanya vitendo vya kuhatarisha amani ya nchi yetu. Naambia wanawake wenzangu tujitokeze kwa wingi, mkopo huu hauna shida, uko vizuri kwa wanawake kutuwezesha, wasiwe na wasiwasi.
Zainabu Yusuf Suleiman ni mkazi wa Binguni ya hapa, mkurugenzi BCT kuja hapa kutuelimisha wanawake kuchukua mikopo hiyo isiyo riba, na tumeikubali mikopo hiyo. Mikopo ya Brako ya wapi tukachukuliwa vitu vyetu. Tuchukue mikopo hii ya Rais Hussein Mwinyi. Kuvunjika amani, waathirika wakubwa ni sisi wanawake. Tutakuwa hatuendi pahala popote. Wanaume wao watakimbia, wanaosafiri, wanakwenda wapi, lakini sisi wanawake ndio tutaathirika, tutapata mwathiriko mkubwa.
Mwanadi Ramadhani Mwinyi, mkazi wa Binguni Bondeni. Dr. Mwinyi pia tumefurahi sana kwa kutukumbuka kina mama na wajasiriamali wadogo wadogo. Tumefurahi sana na tuko naye bega kwa bega. Swala la amani na utulivu ya kuwa ikifika tarehe 29 tuwahimize vijana wetu na waume zetu na ndugu zetu waende kupiga kura, wala wasifanye vurugu. Baba anatukimbia, kwa hiyo kina mama na watoto ndo tunaathirika, tunacho majumbani. Naambia kina mama wenzangu, tukisikia kuna swala la mkopo, yani tuinuke, tufuatilie, tusifanye masihara. Hili swala lipo, zinatoka pesa. Mimi nafsi yangu nishapokea, lakini pesa nishachukua na nishaanza kuzifanyia kazi. Kwa hivyo naambia kina mama wenzangu, wasikia nafasi kama hii wasiiache.